Yesu makofi utukufu. Mtumishi wa Mungu Pastor Aneth Ngusi. Kuna moja ya jambo ambalo mlifahamu. Mungu hazoeleki. Mungu hatoki kijijini kwako. Mungu hajazaliwa kwenye kijiji chenu. Mungu anaweza kufanya mambo ambayo sisi hatuwezi kufanya. Wakati mtumishi wa Mungu anahubiri, Mungu alikuwa anahubiri na mimi pia kwa nafasi moja na nafasi nyingine. Unajua hata mtoto ni mzaa. Lakini anafika mahali anasimama kwenye madhabahu, ili kwamba usimuone mtoto anamuona Mungu. Pamoja na moyo wako, pamoja na moyo wako. Wakati mwingine tunaweza kuchukulia vitu rahisi rahisi, lakini nataka kutumia nafasi hii, kutumia muda huu kutega sikio na kusikia Mungu, sio mtu, sio Aneth, sio Pastor Aneth, kumsikia Mungu. Jioni ya leo nasikia kuna sauti ya Mungu. Na jioni ya leo nasikia kuna majibu ya maswali ya Mungu. Jioni ya leo nasikia Mungu anampatia mtu. Jioni ya leo ninaona wewe umekuwa mkenge, unapokea maji, unamwagiliwa. Jioni ya leo ninaona umetumaini kwa mtu uliopakwa. Bila kujali sauti yake ni nyembamba au nzito au mapauzo, lakini nyuma ya sauti kuna sauti ya Jehova, kuna sauti ya Mfalme, kuna sauti ya kupendwa na Baba, ya kukumbatiwa na Baba, ya kubebwa katika mkono wa Bwana. Jioni ya leo kuna kubebwa katika mkono wa Bwana, kuna kubebwa kwenye mikono ya Bwana. Ninapomleta mtumishi wa Mungu, nataka uinue mkono wako juu kabisa, alafu ukapiga makofi bila kuacha. Mpaka mtumishi wa Mungu atakaposema tuache kupiga makofi, ninakushangilia Jehova. Ukiweza kufunika macho yako, unapiga makofi kama umechanganyikiwa. Moja, mbili, tatu, makofi.
Ninaona Mungu anaachilia mafuta mapya juu yako binti yangu. Ninaona new anointing, ninaona mafuta mapya, naona kibali kipya, naona kibali kipya, naona kibali kipya, naona kibali kipya, naona level nyingine.
Nasikia Mungu ananiambia amekifanya kinywa chako kuwa kinywa kikali kama ndege mkali wa mwitu. Unaona kinywa chako kinatoka maneno yenye upanga, maneno ambayo yatapotoa, yatapasua. Naona Mungu anaweka ufalme, naona Mungu anaweka ufalme. Yule Daudi Mungu alikuwa anamtafuta muda mrefu, leo anaachilia mafuta mapya, leo anaachilia kiwango kipya, leo anaachilia mwanga mpya. Leo sikiliza binti yangu, unaliona joo kutoka kiserikali hivi, lile joo lina V, lina nyota. Naona Mungu ananiambia anakupaka mafuta kwa ajili ya vita, anakupaka mafuta kwa ajili ya kubomoa msingi. Nasikia neno linaitwa Meja Jenerali, nasikia jenerali, nasikia jenerali kwenye upande wa vita. Anakupa silaha, Mungu anakupa silaha, unakupa silaha, unakuwa mtu wa vita. Sikiliza, unaona upako wa laana, upako wa laana, maneno yako yanaondoka kama laana, yatapasua miamba, yatapasua wafalme.
Na naomba nikwambie, simuoni mtu mbele yako anaweza kusimama juu ya upako huu. Simuoni mwanaume, simuoni mwanamke, sioni mziki, sioni
Sioni chochote.
Sikiliza,
Wenye hela watakusogelea, wataweka miguuni kwako, si kwa sababu ya uzuri wako, wataweka juu ya neema iliyoko ndani yako. Utajiri utaanza kukujilia, heshima itaanza kukujilia. Oh, sikiliza, naiona nyota yako kutokea mbali, unatafutwa na watu kutokea mbali, kutokea nje ya mipaka ya Tanzania. Naona neema inakuja juu yako, naona neema jipya inashuka juu yako, inashuka juu yako binti yangu. Rapasaka, rekerokota, rekerokota, robosaka, yokobosaka,
Gift za watu, umebeba zawadi. Ninaona watu wanapokea zawadi, ninaona watu wanapokea vitu vya thamani. Kama uko na sadaka yako, jiungamanishe kwenye hiyo madhabahu, kimbilia hiyo madhabahu, mwambie Yesu, hiyo neema inayotembea kwenye madhabahu sasa. Oh, rapasaka. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokisema. Sijui kama kuna mtu anaelewa ninachokisema. Narudia tena, kama uko na sadaka yako, ishike hiyo madhabahu, ishike tu hiyo madhabahu, kimbilia hiyo madhabahu. Kuna vitu haviwezi kutokea kila wakati, lakini kuna wakati huwa vinaachiliwa. Tunaweza kusujudu kwa dakika moja, tunaweza kusujudu kwa dakika moja, hata mbele kule chini. Chukua sadaka yako, njoo madhabahuni. Hata kama una sadaka, njoo jiungamanishe, sujudu kwa dakika moja, mwambie Bwana, panda tu kule chini, hata kule chini kwa dakika moja, sujudu kwenye hiyo madhabahu, sujudu. Angalia watu wanapokea neema ambazo hawakuwahi kuwa nazo kwa dakika moja. Kila siku ni mpya mbele za Kila siku ni mpya mbele za Baba. Kila siku ni mpya mbele za Baba. Kila siku ni mpya mbele za Mungu. Kila siku ni mpya mbele zako. Pokea, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pokea huo upendeleo. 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 Chukua cha kwako uondoke nacho. Ule wakati wa kuchukua, chukua cha kwako. Chukua cha kwako, chukua unachokihitaji. Mwambie Mungu, naondoka na hiki leo, navuka na hiki leo. Pasaka hii sio ya kawaida. Mwambie Yesu, nachukua cha kwangu na leo. Jesus, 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 Jesus. Nenda kwenye nafasi yako, nenda kwenye nafasi yako. Acha sadaka yako hapo, nenda kwenye nafasi yako, nenda kwenye nafasi yako, nenda kwenye nafasi yako. Mtumishi wa Mungu, unaweza kuendelea.